Moja kwa moja ni wasaa wa Mulika, mtazamaji wa Dodoma TV, na bado tuko katika shule ya msingi Chihoni, na leo tunaangazia hasa kuhusiana na ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule hii. Ikumbuke tu kwamba shule hii ina wanafunzi wengi kweli kweli, na wanafunzi 1000 na tupo na mwenyekiti wa mtaa wa Chihoni. Tutazungumza naye hapa kuhusiana na ujenzi wa matundu haya ya vyoo, pengine nini hasa ambacho kimewasukuma hadi ujenzi huu kufanyika, lakini pia ushiriki wa wananchi. Je, walishiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wanakuwa na afya njema? Maana tunafahamu kwamba ili nyumba ikamilike ama shule ikamilike inahitaji kuwa na vyoo bora kwa ajili ya usalama wa watoto ama wanafunzi. Mwenyekiti, habari ya kwako?
Salama, habari za kwako?
Ni njema kabisa. Kwanza kabisa, mtazamaji angependa kufahamu majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Sylvester Lungwa Chimombo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Chihoni.
Ndio, tuanze kwa kuzungumzia kuhusiana na ujenzi wa matundu haya ya vyoo. Pengine yaliyokuwepo ni matundu mangapi?
Yaliyokuwepo yalikuwa takriban kama 10 yanayotumika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yalikuwa ni machache sana kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo hapa shule ya msingi Chihoni.
Na nini hasa ambacho mlikibaini hadi ujenzi huu kufanyika?
Tulichokibaini ni kama unavyoona mazingira haya ya shule yetu yako porini. Kwa hiyo watoto walikuwa wanajisaidia sana porini. Lakini tunashukuru kwa tumshukuru mkurugenzi ambaye alituona kuja kutujengea matundu mengine 10 tena. Kwa hiyo yanakuwa 20 yakikamilika.
Pengine wanafunzi umesema walikuwa wanajisaidia porini. Je, hii haikusababisha mlipuko wa magonjwa kwenye eneo lako?
Hilo tumshukuru Mungu kwa kweli hakuweza kutokea magonjwa ya mlipuko. Hiyo tunamshukuru Mungu na wala sio ujanja wa watu, lakini Mungu tu alisaidia. Kwa hiyo kwa sababu maji yenyewe tulikuwa tunakunywa zaidi maji ya korongoni. Kwa hiyo hilo Mungu alisaidia kwa kweli, lazima tu niseme hivyo.
Pengine matundu yaliyokuwepo, yalikuwepo matundu 10. Wanafunzi walikuwa na watumiaji. Je, kulikuwa na mrundikano pengine katika utumiaji wa matundu haya?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, wanafunzi ni wengi, kwa hiyo mrundikano huwezi kukosa. Mrundikano ulikuwa mkubwa, na ndio maana ilikuwa inatokea hali hiyo, wengine wanachepukia porini.
Ushiriki wa wananchi katika ujenzi wa matundu haya ya vyoo sasa mapya upoje?
Hizi ni pesa za mfuko wa ndani wa jiji na ndizo zilizojenga haya matundu. Kwa hiyo si mchango wa wananchi, ni zile pesa za ndani.
Kwa hiyo wananchi hawajashiriki kwa chochote, pengine kuleta mchanga, kufyatua tofali.
Hawajaleta chochote kuhusiana na ujenzi huu. Zaidi zaidi vyote vimetoka kwenye hiyo pesa ambayo ilitolewa kama milioni 20 na laki 4 ndio iliyotolewa na mfuko wa jimbo.
Na ujenzi huu pengine umeanza lini?
Ujenzi huu una takriban wiki ya pili sasa unaendelea. Kwa hiyo hapo walipofikia wanasubiri kufunga lenta, na kama unavyoona hii ujenzi huu unazingatia viwango. Kwa hiyo lazima uje waje ukaguzi, alafu fundi aendelee. Waje wakague, fundi ndo aendelee.
Na pengine kwenye makubaliano na jiji, ujenzi huu unatakiwa kukamilika ndani ya kipindi gani?
Makubaliano kama mwezi mmoja hivi ujenzi huu umekamilika. Ndiyo makubaliano, na hata kwenye barua yao wameainisha. Naam.
Na kukamilika kwa ujenzi huu sasa tutashuhudia wanafunzi wanapata hueni na kuondokana na ile changamoto ya kujisaidia porini.
Kwa kiasi kikubwa sana watakuwa ahueni kwa sababu tayari watakuwa wamegawana, wavulana huku, wasichana huku. Kwa hiyo yatakuwa yanawatosha kwa kiasi fulani. Kama kutatokea changamoto, kwa sababu kazi huwezi kujua changamoto kabla hujaianza, lazima uanze sasa ndio ugundue changamoto zake. Lakini sidhani kama kutakuwa na changamoto kubwa kama hapo awali. Maana kuna kipindi wanafunzi walianza kushare na walimu vyoo. Kuna vyoo fulani viko pale nyuma pale kwenye madarasa ambayo nilianza nayo kuwaonyesha, walimu walikuwa wanavitumia, waliamua kuwaachia wanafunzi kwa sababu wanafunzi walikuwa wengi, huku wakishajaa wanachepukia kule. Naam.
Pengine hii shule imekuwa na ongezeko la wanafunzi kila mara ama hali ipoje?
Limekuwa na ongezeko la wanafunzi kila mara kwa sababu huu mtaa kama unavyoona ni mtaa watu wanaohamia ni wengi. Kwa sasa hivi wamekuwa watu wengi wanaohamia kuliko wenyeji. Kwa hiyo lazima watu waongezeke. Na mitaa na hii shule inahudumia mitaa karibu mitatu mpaka minne. Inahudumia, kuna kipande cha mtaa wa Nala, kuna kipande cha Chiwondo na kuna hii Segu yote hii hapa, Segu chini, Segu juu na Segu Bwawani, wote wanategemea nani shule hii hapa. Kwa hiyo ndio maana hata mitaa ya jirani wameanzisha ujenzi wa shule. Kwa mfano pale mitaa ile mitatu ya Segu Bwawani, Segu chini na Segu juu wameanzisha ujenzi wa shule karibu na kiwanda kule, kiwanda cha mbolea. Kwa hiyo hii inaweza ikaja ikapunguza na haya matundu yakaya yanatosha kabisa na madarasa yote yakatosha kama kata shule hizo mbili zitakamilika.
Pengine mgawanyo wa haya matundu ni kwamba wasichana watatumia matundu 10 na wavulana watatumia 10.
Na wasichana watatumia 10 na wavulana watatumia 10 kwa sababu idadi yao haitofautiani sana.
Pengine unaiambia nini serikali kuhusiana na ujenzi huu ambao umefanyika wa matundu ya vyoo?
Kwanza nishukuru tu kwa hatua hii hapa ambayo imefikia. Nishukuru sana serikali ambao wameona hizi changamoto, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshazungumza kwenye vikao na tulishazungumza kwenye hizi hafla za hapa shuleni kuhusiana na haya matundu kwamba wanani watujengee, lakini tayari wameshasikia kilio chetu wametujengea. Kwa hiyo niombe tu ujenzi uende haraka, ili kwa sababu mvua inavyoendelea kunyesha hivi, tabu zikiendelea namna hii tunaweza tukapata mlipuko wa magonjwa. Ukamilike tu haraka, lakini nishukuru sana kwa hatua waliofikia.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Haya ni matundu 10 ya vyoo ambayo pia yanajengwa katika shule hii ya msingi Chihoni, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa katika afya bora na afya salama. Nisema asante mtazamaji kwa kuwa nami katika Mulika na Tia Nanga. Tukutane kesho panapo majaliwa.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.